Ni kweli aliondolewa kambini, alisimamishwa kwa sababu ya kinidhamu baada ya makosa makubwa ya kiulinzi ambayo aliyafanya. Unajua ukishasema kuuza mechi maanake ni game fixing. Na game fixing ni kosa kubwa kwenye masuala ya mpira. Suleiman Mwalimu Abdallah Gomez ni kweli aliondoka muda mrefu kidogo mara baada ya kufanya vizuri akiwa na timu yetu, akafanikiwa pia kuingia kwenye orodha ya wachezaji 28 ambao walisafiri kutoka Morocco kwenda Marekani kwa ajili ya mashindano.
Naam, ahlan wa sahlan wa marhaban kwa kwa mtazamaji wa 69 Sports kokote pale ulipo. Karibu na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambako hivi sasa inaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi, Ligi Kuu Tanzania Bara imemalizika, lakini tetesi za soka bado zinaendelea kushika kasi kila kukicha. Na siku hii ya leo ndani ya studio zetu tumebahatika kuwa na mchambuzi wa Fountain Gate FC Issa Mbuzi. Mzima kaka?
Niko vizuri Mwanaisha.
Uko sawa sawa? Karibu.
Asante.
Naona mambo yanakwenda.
Mambo yanakwenda.
Almanusla.
Mambo maisha ndivyo yalivyo. Kuna wakati lazima upitie changamoto ili uweze kujifunza. Unajua ukiteleza ukaanguka then ukainuka, manake unakuwa tayari umekuwa imara zaidi. Kwa hiyo ilikuwa ni part of the game, part of mpira na mambo mengine kama hayo.
Ulikuwa ni msimu wa namna gani kwa Fountain Gate? Mlivyoanza sivyo ndivyo mlivyomaliza?
Ulikuwa ni msimu mgumu sana kwetu, lakini ni msimu ambao tumepita kwenye nyakati tatu tofauti. Nyakati ambazo za furaha, nyakati za huzuni, lakini kuna nyakati za kukata tamaa.
Ndio.
Zote hizo sisi tumezipitia, lakini na sisi ndiyo timu ambayo nafikiri imetengeneza rekodi ya kipekee kwa timu zote 16 ambazo zimeshiriki ligi kuu msimu uliomalizika.
Ndio.
Sisi tumekaa kwenye nafasi 12. Yaani kuanzia nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 10, no, not 12, 14, nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 14. Yaani Fountain Gate imepata nafasi ya kukaa kwenye zile nafasi zote.
Zote.
Tumekaa nafasi ya kwanza, tumekaa nafasi ya pili, ya tatu mpaka nafasi ya 14 ambayo ndiyo tumemaliza nayo msimu, iliyotupa pia nafasi ya kucheza mechi 4 za playoff.
Ndio. Mnaenda mmenusulika kushuka daraja. Mnacheza na Stendi, mnabakia ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Sasa ile Mwanaisha hawezi kuita kunusurika ile.
Sasa hatukutegemea mkufikia kule.
Ile sio nusura. Yaani ile ilikuwa tuseme ni utapita kwenye njia yenye misumari ili uweze kufika nyumbani. Hauwezi ukaiita nusura. Yaani nusura sielewi watu wanatafsiri vipi, lakini nusura hapana, haiwezi ikawa ni nusura. Tuseme tu kwamba
Mlipambana.
Tumecheza mpaka hatua ya mwisho kuhakikisha tunabaki ligi kuu.
Lile pilau lilikuwa la nini?
Lile lilikuwa ni pilau la asante kwa mashabiki wa Fountain Gate. Watu ambao walitusapoti sisi kwa msimu mzima wa 2024-25. Lilikuwa ni pilau la kuaga msimu wa 2024-25, lakini lilikuwa pia pilau la kukaribisha msimu mpya, na ndio maana tuliwaleta pia pale viongozi wa dini wa madhehebu makubwa mawili nchini, kwa maana upande wa Kristo pamoja na upande wa Waislamu. Lakini tulikuwa na wazee pia wa mji wa pale. Yote hii ilikuwa ni kuona tunakutana kwenye makundi yote haya kuhakikisha tunaagana, lakini pia kukaribisha msimu unaokuja, lakini pia kushukuru kwa support yao kubwa ambayo sisi wametupatia kwa msimu uliopita. Kwa sababu ukitoa Simba na Yanga kwa timu zote ambazo zilikuwa zikitumia viwanja vya nyumbani, ukiwatoa Simba na Yanga, Fountain Gate inashika nafasi ya tatu kwa kuweka ama kwa kuingiza mashabiki wengi kwenye mechi zake za nyumbani. Kwa hiyo tulikuwa tunatoa shukurani pia kwa mashabiki na wadau ambao mara zote walikuwa wanatusapoti.
Ndio.
Hata kwenye nyakati ambazo sisi tulikuwa tustahili kusapotiwa, lakini wao walikuwa wanahakikisha wanakuja uwanjani. Nasema kwenye nyakati ambazo pia pengine tulikuwa tustahili, unakuta Umecheza mechi 4 5 hujapata matokeo ya ushindi.
Ndio.
Unarudi nyumbani lakini watu wanaamini pengine mechi ya juzi ambayo walifungwa pengine itakuwa ni mechi ya mwisho au kufungwa. Leo tutapata furaha, lakini tofauti yake pia unakuta mchezo huo pia unafanya vibaya, lakini yote ilikuwa ni mapenzi, yote ilikuwa ni upendo na thamani kubwa ambayo wao walitupatia, na ndio maana tukasema kwa sababu tumeshacheza mechi ya mwisho ya msimu, basi tupate nafasi sisi ya kucheza mechi nyingine, amini tukutane kwa mara ya mwisho, si kwa tukio la kimpira lakini tukio la kibinadamu la kupeana shukurani, na tukasema basi wacha tule chakula nao watu kwa pamoja, wacha tuenjoy nao kwa pamoja, tuagane kwa pamoja ili tukutane pia nyakati zingine tukiwa tuliachana kwa amani na furaha pia.
Baada ya msimu kumalizika hivi karibuni tuliweza kushuhudia mmemtambulisha Chidi, mmiliki wa timu kule Nigeria, kana kwamba mnaenda kushirikiana naye katika masuala mazima ya wachezaji, lakini pia katika masuala mazima ya kiufundi pamoja na kibiashara. Inaenda kwa
Chidi Okonkwo ni raia kutoka Nigeria, ni mchezaji wa zamani wa soka la Nigeria na timu ya taifa. Yeye pia ni mmiliki wa timu inaitwa City FC kutoka Abuja kule Nigeria. Kwa hiyo tumeingia naye partnership ya kufanya exchange ya wachezaji pamoja na makocha kwa kipindi cha miaka 3, kwamba wao City FC watatupa sisi wachezaji na sisi Fountain Gate pia tutatoa wachezaji kwenda City FC.
Ndio.
Kwa hiyo ni makubaliano ya namna hiyo, kuona namna gani tunatanua wigo wa sisi kama Fountain Gate Academy kwenye kulifikia pia soko la nje ya mipaka ya Tanzania.
Ndio.
Tunaamini kwa kushirikiana na City FC tutapata fursa pia wachezaji wetu kupitia Nigeria na kwenda kwenye mataifa mengine ambayo yameendelea kisoka kwa ajili ya kupata exposure pamoja na kucheza pia soka la kulipwa kwenye level ya juu zaidi. Kwa hiyo tutaanza msimu huu, tarajieni kuona wachezaji wengi kutoka Nigeria wakija kujiunga na timu yetu, lakini pia tarajieni pia kuona wachezaji wetu wa Fountain Gate wakitoka na kwenda Nigeria na mataifa mengine kwa ajili ya masuala hayo mazima ya mpira wa miguu.
Tumemwona Suleiman Mwalimu amemuuza Wydad Casablanca.
Suleiman Mwalimu Abdallah Gomez ni kweli aliondoka muda mrefu kidogo mara baada ya kufanya vizuri akiwa na timu yetu. Ni jambo ambalo sisi kama Fountain Gate tunajivunia kuona mchezaji ambaye alianzia kwetu kwenye daraja la chini, baadaye akaenda Zanzibar akafanya vizuri, akarudi nyumbani, akafunga mabao, akawa kipenzi cha watu wa mpira, akawa kipenzi cha watu wa Babati, baadaye ikaja dili ya Wydad Athletic Club ya Casablanca, akaondoka. Kwetu sisi ni fahari na ni chagizo na chachu pia kwa vijana wengine ambao bado wapo kuona kumbe unaweza ukafanikiwa ukiwa unacheza Fountain Gate na kupata fursa nyingine ya kwenda kucheza timu kubwa na mashindano mengine makubwa kama ambavyo Selemani Mwalimu kwake imetokea. Ameenda Wydad kipindi ambacho pia Wydad walikuwa wanajiandaa kwenda kwenye Club World Cup. Na sio kwenda tu, akafanikiwa pia kuingia kwenye orodha ya wachezaji 28 ambao walisafiri kutoka Morocco kwenda Marekani kwa ajili ya mashindano. Na sio kwenda tu, amepata nafasi pia ya kucheza kwenye michezo. Nafikiri alimisi mchezo mmoja, mechi zingine zote alipata nafasi ya kucheza. Kwetu sisi ni sifa kama timu, lakini kama academy, lakini kama taifa pia kwa pamoja tunajivunia kwenye yale ambayo Selemani Mwalimu ameyafanya kule, kwa sababu yametutangaza sisi kama taifa, kwa sababu wakati anatambulishwa anasema Selemani Mwalimu kutoka Tanzania, amecheza Fountain Gate wakati anakuja Wydad Athletic Club. Kwa hiyo kwetu sisi imeendelea kuwa sehemu ya kujitangaza na kujivunia mafanikio na nguvu kubwa ambayo tumekuwa tukiiwekeza kwenye kuwalea vijana na kuwatafutia nafasi nzuri ya kuweza kutimiza ndoto zao kupitia soka.
Isa, ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara katika mchezo wenu dhidi ya Young Africans, makosa ya mlinda mlango wenu John Nobo yalizua heka heka. Kuna baadhi ya watu walisema ameuza mechi, kuna wengine mwalimu alisema uzembe wa goalkeeper. Baada ya mchezo ule hatukumuona tena.
Yeah, of course, ni kweli aliondolewa kambini, alisimamishwa kwa sababu ya kinidhamu.
Haikuwa ni sababu ya ile mechi, lakini kulikuwa kuna sababu zingine ambazo zilisababisha yeye akasimamishwa. Lakini pia hata wachezaji, kwa maana kwa sababu za kiusalama wake yeye mwenyewe binafsi, management ikaamua kumsimamisha kwa sababu wachezaji walipanic sana kutokana na zile errors ambazo alizifanya kwenye ule mchezo.
Ndio.
Kwa hiyo management ikaona bora asimame kwa muda, na pia kumpa muda wa kutafakari, kushusha pressure yake chini baada ya makosa makubwa ya kiulinzi ambayo aliyafanya. Kwa hiyo aliondolewa kambini na hakurejea tena, licha ya jitihada na juhudi kubwa za kumtaka arejee, lakini yeye akaona aendelee kubaki kule ambako alikokuwa mpaka msimu unamalizika. Kwa hiyo tutatoa pia statement kuhusiana na yeye. Unaweza mkamwona pia Kidaka pia msimu ujao. Inawezekana, si bado ni mchezaji wetu.
Mkaendelea naye?
Unajua makosa kwenye mpira yapo.
Hivi zinavyokujaga tetesi kwamba wameuza mechi, ameuza mechi. Nyinyi kama viongozi mnakuwa mna taswira gani haswa? Ama mnaichukulia vipi?
Unajua mimi na viongozi wa timu yetu sio waumini wa kuamini kwenye hayo kwamba unajua ukishasema kuuza mechi maana yake ni game fixing. Na game fixing ni kosa kubwa kwenye masuala ya mpira. Makosa ambayo kama mchezaji imehusika maana yake unafungiwa pengine kwa miaka mingi. Kama timu imehusika maana yake timu inaweza ikashushwa madaraja mawili mpaka matatu kama kweli kuna ushahidi wa kufanya game fixing. Kwa sisi hatuamini kama hayo masuala yapo kwenye mpira wetu na kwenye timu yetu. Sisi huwa tunaamini kwenye makosa ya kibinadamu huwa yanatokea kwenye mpira wa miguu, kwamba wakati mwingine unakuwa hauna dhamira ya kufanya jambo baya, lakini jambo zuri ambalo ulidhamiria kulifanya linageuka kuwa baya kwa sababu umelifanya kwa makosa na watu wametumia yale makosa kukuadhibu.
Ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu kulikuwa kuna mambo mengi kweli kweli. Mambo mengi yametokea, mengine ya kukatisha tamaa, lakini mengine ya kufurahia. Kama msemaji, umeona mapungufu yapi ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara? Maanake wengine wanakwambia msimu huu haukuwa msimu bora kiasi hicho, licha ya kwamba bingwa alipatikana katika mechi ya mwisho, lakini kulikuwa kuna madudu mengi yamefanyika.
Unajua mtu ambaye anasema msimu uliopita hakuwa bora, huyo anaweza kawa na sio mfuatiliaji mzuri wa ligi na hatambui jitihada na juhudi kubwa ambazo kwanza shirikisho linafanya pamoja na bodi, lakini hata wamiliki wa vilabu vyetu na wachezaji ambao mara zote wamekuwa wakipambana kujiimarisha ili kutupa ushindani. Ukiona mpaka ligi bingwa anapatikana kwa utofauti wa alama moja, alama mbili. Yani bingwa anapatikana mpaka mwisho wa, yani kupitia mchezo wa mwisho wa ligi. Tafsiri yake ni kwamba ligi ilikuwa ni bora sana na kila timu ilikuwa ina uwezo wa kufanya vizuri wakati wowote. Ili uamini kwamba ligi pia ilikuwa ni ngumu, tazama namna ambavyo sisi tulianza. Tuliongoza ligi sisi.
Ndio.
Kuna timu zilikuwa zinaonekana kabisa kwamba zinaweza zikashuka daraja moja kwa moja, lakini baadaye mambo yakabadilika, watu wakafanya sajili nzuri kwenye dirisha dogo, na upepo ukawa umefanyaje? Ukawa umebadilika. Kwetu sisi ligi ilikuwa na sura hizo tatu kama ambavyo nimesema. Ilikuwa nzuri, ilikuwa mbaya, ilikuwa na huzuni. Kwa hiyo nyakati zote hizi zilikuwa zinaleta taswira ya kwamba mpira wetu unakuwa, mpira wetu umeimarika, na ligi imekuwa ngumu, na ndio maana unaweza ukaona hata kwenye mechi ya playoff ambayo sisi tulicheza na timu kutoka championship, licha ya kwamba tulishinda kwa idadi kubwa mabao, lakini haikuwa mechi nyepesi, kwamba hata yule ambaye yuko chini anaweza akaja juu na akaleta ushindani wa kweli na akafanikiwa kufanya vizuri.
Kwa haikuwa nyepesi ligi kiasi hicho.
Haijawahi kuwa nyepesi. Yani kwa msimu mimi wanathubutu kusema tangu ligi tangu ligi kuu Tanzania bara imeanza kufanyika tangu miaka hiyo, nadhani msimu uliopita ulikuwa ni msimu mgumu zaidi ya misimu mingine, labda kwa sababu nilikuwa niko ndani ya ligi yenyewe tofauti na zamani, lakini naamini ilikuwa ni ligi ambayo ilikuwa ina ushindani mkubwa na wa kweli. Mchezaji mmoja mmoja unaweza kuona namna ambavyo ana perform. Yani hapakuwa na timu ambayo inacheza kikawaida. Yani kila timu inacheza unaona kabisa yes, hii ni level ya ligi kuu na hii ni level ya championship. Na ndio maana hata sisi mechi yetu ya playoff, narejea tena kusema, licha kwamba tulipata matokeo haikuwa nyepesi, lakini ukitazama madaraja ulikuwa unaweza ukagundua kwamba Hii ni timu ya ligi kuu, hii ni timu ya daraja la chini. Yaani kuna namna sisi tulikuwa tunawazidi Stendi. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ligi yetu ilikuwa ngumu, ilikuwa bora kwa sababu exposure ambayo tuliipata kwenye zile timu zingine 15 ambazo tulicheza nazo ndizo ambazo zilitusaidia sisi kuweza kuwabiti na kuwashinda Stand United kirahisi na wepesi vile.